Naam, it's another beautiful day, beautiful time. Tunakutana tena hapa Fety Media. Lengo ni moja tu, mdau wetu wa Fety Media, kukuweka wewe uka katika level za juu, level ambazo nobody ambaye afuatilii Fety Media anaweza akakutana nazo au anaweza akawa. Ukisha subscribe, ukisha turn on notification, basi ushamaliza na hizo level, utakuwa tayari huko. Sasa unakaa kusubiri what's new here kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni kupitia Fety Media. Kwa hiyo nikwambie, usibanduke, usikae mbali na Fety Media. Mambo mengi makubwa mazuri yanakuja hapa Fety Media. Kwa hiyo mdau wa michezo, burudani, mikasa, matukio motomoto na kila kitu ambacho you deserve to get, basi hapa Fety Media unakwenda kupata. Muda ni mchache, lakini vitu viko vingi sana, na kwa vibe kama hii unavyolisikia hapa mundani, siko peke yangu, niko na mwenzangu bana. Leo sijapoa kabisa, na mambo ni mengi ambayo tumekusogezea. Kaa hapo hapo kwenda kupata kile ambacho tumekusogezea. Ndugu yangu, kwa kuanza kabisa, watu wapate kukufahamu unaitwa nani, lakini unalipi leo kuhusiana na lolote lile unaweza kuwaambia kabla hatujaelekea katika habari yenyewe ambayo tumesogezea kwa siku hii ya leo, ndugu zetu hawa kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni waliojoin na sisi muda huu hapa.
Katika mike ni Maka Fosti ambao tutakuwa pamoja kujuzana habari zinazotufikia hapa mezani. Cha kuwaambia tu kabla hatujawagusia tulichoandalia leo watazamaji wetu na walaji wetu, tumewaandalia chakula bora kabisa katika mambo ya kiakili, sio tu chakula katika tumbo ila katika akili, ili kidogo na wenyewe waweke nanili.
Ndio. Sio kuchekeshana tu.
Hapa ambacho naweza nikawaambia tu yani ni upambanaji. Katika upambanaji kuna vitu vili kupata au kukosa, ila siamini katika kukosa, ila tu ni jitihada zako na nia zako.
Ndio. Your effort.
Wahenga walisema penye nia bana pana njia. Kwa hiyo njia unaitengeneza mwenyewe.
Sawa sawa. Naona wamewapa madini ya kutosha ndugu zangu. Ni dakeni hicho at least na nyie mtembee nacho hata mwezi mmoja, afu muone mkitia juhudi katika jambo fulani kama mtofanikiwa. Vijana wengi tumekuwa ni vijana wa lawama lawama tu, maisha magumu, maisha magumu, but we don't fight at all kwenye vitu ambavyo tunakuwa tunavifanya kwenye kazi, kwenye masomo and wherever, inabidi tuweke juhudi ya kutosha. Nisikumalizie uondo sana au nisikuchoshe sana, acha nikupeleke direct kabisa katika ile news ambayo nimekusogezea siku ya leo. How tumekusogezea kwa sababu tuko wawili humu ndani. Ni issue ambayo kidogo katika tasnia imesikitisha sana. Why mpaka ifikie step hiyo hapo, wakati uwezo au possibility ilikuwepo kabisa ya kupata kumsaidia msanii mwenzie, ukilinganisha wengine ndo wanafutulisha, wengine ndo hivyo, wengine hivi, mambo mengi mjini, lakini why situation ambayo yuko nayo bibie aliyetoka pale Konde Gang, wengi tulimfahamu au tunaendelea kumfahamu kama Angela TZ Black Angel, mwenyewe anajiita hivyo, kufikia hatua ya kuuza gari ambalo alikuwa amepewa na Malkia wa WCB pale, namzungumzia Official Zuchu. Kaa hapo hapo tukupe feed ya hii habari ambayo tumekusogezea kimuhusu Angela. Ndugu yangu, tuanzie hapo. Unamzungumzia kwanza Angela na mziki wake since alivyokuwa kule Konde Gang and after kutoka Konde Gang.
Angela ni mtu ambaye ana kipaji, ana kila sababu ya kuwa msanii. Sauti anayo na jitihada pia, ni mpambanaji sana. Kwa katika muziki wake Inyoro amefanya vizuri. Hakuna ngoma ambayo aliitoa afu watu wakaacha kuikubali. Automatically anatoa afu inakubalika. Afu zuri alikuwa anapiga collab na Konde Boy ambao ndo alikuwa kama yes anampushi mlezi wake katika muziki kipindi anaanza.
Anampush.
Walitoa ngoma nzuri tu kali za collab, zilifanya vizuri zile ngoma. Kwa katika issue ya muziki Angela ana kila sababu, kwa sababu kila kitu anacho.
Kwa nataka kusema no any kind of difference alivyokuwa Konde Gang na ambavyo alivyokuwa mwenyewe anajistandia.
Kidogo utofauti huwezi ukakosekana kwa sababu ametoka kwenye lebo ya Konde Boy, ambayo hiyo lebo sasa kuna mashabiki wake ambao wanaipambania ile lebo. Automatically wale mashabiki wale walikuwa wanamkubali kwa sababu ni member. Ni kama unashabikia klabu afu kuna msanii no, kuna mchezaji umpendi ndani, ila utampenda kwa sababu yupo tayari kwenye nini, kwenye timu yako.
Mchezaji. Kwenye hiyo timu. Okay.
Yep. Kwa alikubalika na wale wafuatiliaji wa ile lebo, Kwa sababu ni memba tayari.
Sawa. Sawa kabisa. Bana, tumeona changamoto au challenge zikaanza kumkuta baada ya yeye kutoa mguu nje, lakini sio kutoa mguu tu, kutoa miguu yote, kwa sababu kuna ile mtu nakuwa mguu mmoja uko ndani, mguu mmoja uko nje. Akaamua atoe miguu yake yote ajitizame mbele kwamba okay, I can stand myself na kuendesha mziki wangu mwenyewe. Changamoto ikaanza hapo, lakini changamoto kubwa ambayo tumeona aliyokuwa akiteseka nayo sisi tunapata kumjua ni kwamba alikuwa ni mlemavu wa mguu na alipromisiwa vitu vingi na watu wengi wengi sana kwa madai yake, lakini miongoni mwa watu ni aliyekuwa bosi wake Harmonize, lakini hakuweza kulifanikisha hilo kwa ajili ya kuenda kufanyiwa treatment ya mguu wake huko India. Mwisho wa siku ndo akawa ni mtu ambaye anajisimamia kidogo, akiamini ngoja nipambane mwenyewe ili mradi nifanyeje nipate pesa nikajitibia. Lakini mwisho wa siku tumeona amerudi au alirudi kabla ya hili la kuuza gari kwa ajili ya kujitibu, kwamba akiomba, jamani wa Tanzania, chonde chonde mnisaidie mie, hali ambayo ninapitia ingekuwa kama inatumiwa kama message nikutumie, basi unge feel pain kama anavyojisikia mimi. Wewe unadhani why wasanii imekuwa ni ngumu kwa wao kubebana, kushikana katika kipindi kigumu?
Ndo utarudi kwenye msemo kwamba kikulacho kinguoni kwako.
Ngoni mwako ya.
Kwa ukiangalia anafikiri msanii kumbeba msanii mwenzie ni kama atamzidi. Unaona? Yaani ni kama atamzidi kwa akimsaidia kivyovyote, kesho anaweza akamzidi na akawa chini yake. Tamaa ya msanii yoyote huwa anatamani msanii mwenzake awe chini yake. Yaani yeye ndo kama awe kiongozi. Ndo shida ambayo inakuja kuanza hapa. Alafu wasanii wetu automatically wengine huwa wanacheza na mitandao. Utasikia msanii fulani amemsaidia kijana, amempa boda.
Ndio.
Unaona? Amempa boda. Kwa katika zile situation yeye anajaribu kuaminisha umma kwamba ni mtu ambao sasa anaanza kusaidia ambao anaweza kuwabeba watu ambao kidogo hawabebeki, labda walikuwa wamekosa kipato, basi anaanza kuwanyanyuka, kuwapa mitaji mbalimbali pasipo kumsaidia msanii ambaye leo na kesho atakuja kuwakilisha taifa letu.
Yeah. Watu wajiwezi. Ndio.
Huwezi ukajua, anaweza akaja kuwakilisha taifa letu. Ukiangalia katika tasnia yetu, wasanii wa kike ukiangalia sio wengi ukilinganisha na wa kiume. Leo hii tukianza kuzungumzia wasanii wanaofanya vizuri katika tasnia ya muziki kwa Tanzania, katika jinsia ya kike ni Zuchu, Nandy na kadhalika, lakini huwezi ukalinganisha idadi yao na wale wa kiume. Na mpaka leo wasanii wa kike wanaofanya muziki wa singeli ni wachache sana ambao wanajaribu kuja, yani ni watu ambao kidogo wanahitaji msaada ili kidogo na wenyewe ili na wenyewe sasa wafikie matamanio yao pengine.
Zaidi ya wavuke pia boda.
Yep.
Okay, apart from that, unadhani pia kwa hii hatua ambayo amechukua Anjella kuuza gari ambalo Zuchu alitoa kwa ajili ya kumsaidia yeye pia kutokana na hali yake hiyo hiyo ya mguu, kwamba akaona ni binti afu anapata shida, ni mlemavu, masuala ya kurequest au kufanya nini kidogo kwake ni usumbufu, kwa ngoja mimi nitoe nipate kumpatia gari. Unadhani ni mawazo sahihi kwa yeye kuchukua hatua ya kuuza gari kwa sababu amekosa msaada wa kupata pesa kwa ajili ya kutibu mguu wake?
Naweza nikaanza na Zuchu. Zuchu of course amshukuru, ni mtu ambaye amemsaidia, lakini kwa namna moja ama nyingine Zuchu alikosea katika utoaji msaada.
Msaada.
Angeanza kwanza na tatizo la kama alikuwa na nia kumsaidia, basi angeangalia kwanza chanzo kiko wapi, kwa sababu ile gari alimpa kwa sababu ana shida ya mguu.
Ndio. Kweli kabisa.
Sasa hapo before hajampa gari angeangalia chanzo au tatizo liko wapi.
Kwa sababu pia ni tatizo la muda, everybody knows that.
Yes, kama tatizo ni mguu, basi angeanza na matibabu pasipo kumpa nini gari. Tatizo akimpa gari umo unajua kwamba Zuchu kampa gari bana.
Kampa gari bwana. Hii gari kapewa na Zuchu.
Yep, kwani yeye anajiongezea kidogo kwa tazamaji wanaomfuatilia kwamba Zuchu bana ana moyo, ana nini, ana nini, anasaidia wenzake, ila angeanza kwanza na matibabu.
Ana moyo mzuri.
Najua zile trends za matibabu yani
Isingekuwa kubwa kama gari.
zisingekuwa kama gari, kwa sababu gari ni kitu ambacho kidogo kinazungumzika sana.
Everybody anaweza akaona pia
Kinazungumzika kwa msanii kukosa gari kidogo inakuwa tatizo.
la kushusha hadhi kweli kabisa.
Unaona? Alafu kuna wengine bado wanatoa, unaona? Kwa hiyo kwa maana hiyo Zuchu basi ana magari zaidi ya nini? Ya moja.
Ndio.
Kwa sababu paka anatoa ana mengine. Kwa hiyo angeanza katika tatizo. Kwa hiyo naweza kumpa gari sio mbaya, ila sasa alichokosea angeanza kwanza na tatizo.
Pasipo kuna
Au pengine kwa nukuu yangu umezungumza kwamba wasanii pia wana hofu kwamba huyu nikimsaidia katika hiyo changamoto yake anaweza akawa juu zaidi ya kwangu, pengine akaona Angela ni moto, wacha nimpe gari, lakini nikisema nikamtibu mguu na maana atakuwa na challenge yote katika muziki wake, hata stand sawa sawa kujisimamia mambo yake.
yeah, anaweza yeah, mfano tatizo la mguu huwezi ukajua alimpi uhuru akiwa stejini, kwa sababu ukiwa na tatizo kidogo utakuwa unafanya mambo yako kwa yes, kwa hiyo utakuwa unafanya mambo yako kwa umakini kidogo.
Inawezekana. Mwili lazima wote usense, kwa sababu organs zinategemeana.
Kwa hiyo kuna mbwembwe ulikuwa unataka kuzifanya, lakini kupitia mguu tatizo ulilonalo huwezi ukafanya.
Huwezi kweli kabisa.
Unaona, kwa hiyo katika stage ni sehemu ya kujimwaga. Sasa ukiwa na tatizo of course kidogo kuna vitu utavipunguza on the stage.
Ndio.
Na on the stage mashabiki wanaotaka au watazamaji wanataka uperform vizuri ili kidogo jiongezeni ni followers na watu kukubali.
Yeah, kweli.
Kwa
Oh, naomba nikukatishe sababu mambo ni mengi, inabidi tukawasogezee wadau wetu wa Fety Media. Kwa hiyo pengine lipi mtazamo wako jema lingefanyika kwa baadhi ya watu wa karibu ambao walikuwa karibu au wa karibu mpaka sasa hivi na Angela, nikimzungumzia ndugu yetu Konde Boy, kwa sababu yeye ndo aliyetutambulisha binti Angela na ilionekana kwamba yeye alimkubali pamoja na udhaifu wake wa mguu kwamba kujaa, yeye akaona ni talent you have, mimi nitakuchukua nitakufikisha kule ambako you wish to kufikia malengo yako. Lakini mwisho wa siku tumeona kama amemtupa hivi.
wanasema kwamba kitu kikianzisha basi kimalize. Ambacho naweza nikasema Konde Boy ameshindwa kukimaliza kitu ambacho amekianzisha. Nia yake ilikuwa ni kumsaidia huyu binti. Talent anayo na inaonekana kabisa, sio ya kuangalia hata kwa tochi. Inaonekana kabisa talent anayo, binti ana sauti, kipaji anacho. Unaona, lakini Konde Boy ameshindwa kuimaliza kazi aliyoianzisha kumsaidia huyo bibie kwa sababu amemwacha, yani aeleweki yani. Unaona? Kwa yeye kwa uwezo wake siamini kama Konde Boy anaweza akakosa hela ya kumtibu. Na kila siku habari zake zina trend kwamba ameacha mahusiano na huyu, ameingia na huyu, yupo yani kwa mambo mengi, mambo mengi, lakini siamini kama anaweza akakosa matibabu.
Kaonga hiki ya ndio
Ila tu maybe kuna sababu ambayo imejificha kati ya hao wawili.
hatujui,
Aliondokaje katika hiyo lebo?
ndio.
Kwa sababu yalikuwa makubaliano ya watu hao wawili kipindi anamweka katika lebo kulikuwa na makubaliano yao. Kwa sijajua hayo makubaliano wameachana vipi yani.
Okay.
Ya, shida inaweza ikawa
Sawa, wacha tuachie wadau wa Fety Media kama lolote la kuzungumza session pale ya comment, wazungumze kuhusiana na jambo hili zima, sakata zima la bibi Angela kufikia hatua ya kuuza gari ambalo lilipewa kama zawadi apate kutumia kwa ajili ya kumrahisishia mambo yake ya kimuziki na mambo mengine. Lakini vile vile wacha tuachie na hii message kwamba always kutoa ni moyo, ndugu yangu, kwa sababu tunaona watu wakubwa na ukiangalia wamemzunguka, lakini situation yake imeshindwa kutatuliwa na hao watu ambao tunaona sisi wana pesa, wana mambo mazuri, show wanapata endorsement, lakini kumsaidia milioni 12 kama sikosei imekuwa ni issue. Ndugu zanguni, tujitahidi kuwa na moyo. Nakwambia kutoa ni moyo, lakini tusiwe basi ni watu wa hivi sana, kwa sababu pia hujui fungu lako Mungu akuwekea wapi kupitia yupi na yupi. Ukimsaidia basi wewe utazidi kuwa juu na juu na juu. Ni hayo tu, nikushukuru sana. Nilikuwa na mwenzangu bwana Mark nani?
Maka Faustin.
Maka Faustin. Time nyingine tutakuwa pamoja tena. Tukushukuruni sana sana. Bye bye.